Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wa ala nabiyyi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Rabbi Allah tabaraka wa taala, leo biidhnillah karim, somo letu litatokana na ujumbe ambao umeingia katika simu hizi. Ni ujumbe ziko nyingi sana tunazotumiwa, lakini ujumbe huu nimeona niweze kuusoma kisha baada ya hapo nitoe jibu la swali hili. Ujumbe ulioingia ni swali: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Jureej. Mtu ameoga, kuna mtu ameoga, nafikiri ni yeye mwenyewe au pengine kulivyo, lakini ametumia sigha ya mtu ambaye yuko mbali, yani mtu ambaye hayupo, kumzungumzia mtu mwingine. Huyu mtu alioga, lakini kuoga alipata tatizo baada ya kwenda bafuni au chooni, vile vyoo ambavyo vina mabafu ambayo yana vyoo ndani yake. Ameoga, kisha baada ya hapo sabuni ikateleza na ikaingia ndani ya maji ya choo, ya siki la choo au katika choo. Baada ya kuingia akaitoa. Baada ya kuitoa sabuni ile akawa ni mwenye kutumia, akaiosha vizuri na akaisafisha, akaoga nayo. Lakini alivyotoka pale, kuna hali ambayo ilikuwa ameianza pale. Leo ni siku ya 14, yani wiki mbili. Sasa shekhe, naomba uweze kunielekeza kwanza tiba au suluhisho ya jambo hili, kwanza ilikuwa ni nini? Maana siku ile tu anamaliza kuoga anaingia ndani, basi jambo hilo kwanza pale alipokuwa anaoga alianza kuhisi katika mwili wake kuna kitu kama kimemuingia. Je, hii ni nini? Naam, somo letu litaanza hapa na hapa, na hii nitaifanya inshallah jibu kila mmoja aweze kuliona, kwa sababu sisi shabaha yetu ni kuweza kuelekezana majambo ambayo yana madhara, majambo ambayo ni ya kujisaidiza, yani mtu aweze kujisaidia au kujikwamua katika majambo na matatizo mbalimbali, insha Allah, katika fadhila alizotupa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, ni kwamba pale ambapo unapokuwa wewe umeingia chooni, kwanza utambue kwamba unapoingia chooni, chooni mule kuna vitu ni vingi sana vya kisheitani, na mashaitani wa chooni ni wabaya sana, na ndio maana tukaambiwa tunapoingia chooni basi tuingie kwa dua. Na wengi sana, asilimia wengi wanaoparalyze huwa mara nyingi matatizo yanaanziaga machooni. Kule hakufai kuweka hata nguo, hata sabuni, hata mswaki, chochote kile ambacho unakuwa wewe kinasuhubiana nawe katika mwili, usipende kukitumia pale ambapo kimekaa chooni. Hata maji ni vizuri sana pale ambapo unapoingia chooni ukakuta maji ambayo ni kwamba yale maji yamekaa pale ndani ya labda yamekaa pale siku nzima yakalala pale, asubuhi ukayatumia yale maji labda kuoga pengine, inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu yale maji yamekuwa yamepata michezo na yamechezewa na mashaitani wa pale chooni. Ndugu yangu, nakumbuka ya kwamba mashaitani huwa wanataka kutuchezea sisi, na mashaitani ni viumbe wabaya ambao wachafu, ambao wanakusudia kwa mwanadamu kumharibia. Kwa hivyo ni kwamba ile sabuni inapokuwa imeingia pale ndani ya choo kisha ukaitoa wewe, kwanza ule ni uchafu, yameingia katika uchafu chini, maana yake yamekutana na uchafu, unaona. Sasa ule uchafu wewe ukasafisha ule uchafu ikawa sawa sawa, uchafu utakuwa umeondoka. Lakini unapokuwa umeitumia ile, maana yake kuna athari ambayo pia inakutana na wewe ndugu yangu. Ile athari ile ni ya kishaitani moja kwa moja, mashaitani na majini wachafu ambao wako pale ndani. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kwamba kama kuna uwezekano wa kuachana nayo ile, unakuwa ni mwenye kuiacha na kuendelea na utaratibu mwingine. Unachukua nyingine sabuni ile unaiacha tu kama ilivyo, ili usiweze kuingiza matatizo katika mwili wako. Moja. Lakini jambo lingine ni kwamba ikiwa imetokea shida ya namna hiyo, basi tafuta mafuta au tafuta dawa. Yapo mafuta ambayo yanaitwa bakora ya jini. Mafuta haya unaweza kuyatafuta, kisha baada ya hapo ukawa ni mwenye kujipaka mwili mzima, lakini na kujifushia au kuchoma mafuta haya unakuwa ni mwenye kujifushia kwa kuchanganya na bukhuli shari na Kujivunia kuweka kwenye moto, kisha unachukua shuka zito na unajipiga nyungu, anasema kwa haya mafuta, huku ukiwa unajipaka kadhalika na kunywa, ili yaingie katika mishipa iliyoathirika na hali yako inakuwa ni yenye kukaa sawa. Mwenyezi Mungu akuafikishe kama umeweza kupata tatizo hili, na wewe ambaye umepata stroke au kuparalyze kwa sababu hiyo pia kadhalika, tafuta hayo mafuta, yataweza kukusaidia, kwa sababu mafuta haya yamefanyiwa visomo vya vyote ambavyo vya kimashaitani, vya kishaitani na kisihiri kwa ujumla. Kwa hivyo inshallah tafute mafuta hayo, yataweza kupatikana. Kuyapata hayo mafuta, basi piga simu nambari 0765323307 au ingia katika tovuti ya Jureej Mo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.